Libariki jina lako. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe, haufananishwi na kitu Bwana. Mungu wa milele, siye na mwanzo wala mwisho, hauna mahali umeanzia, unazo nguvu zote Baba, una uweza wote. E Baba, e Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh. Ndio, ndio, ni kweli. Ndio, ndio, ni kweli. Mwambie ndio, ndio, ni kweli. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna muumbaji kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Ni kweli. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Yeah, mtakatifu, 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 mtakatifu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hujajua siri ya kusifu. Kuna wakati kulikuwa kuna vita, wana wa Israeli walishikana mikono tu hivi wakaimba sana, maadui wakapigana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujajua hiyo siri, Mungu akupe hiyo neema. Tukae chini. Haleluya. Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo awabariki sana Praise and Worship Team katika madhabahu hii, awainue kwa viwango vingine vikubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kitu kimoja, na mambo mengi ya kusema, nikitaka kusema hapa tutakesha. Mimi ni mwongeaji sana, lakini natamani uchukue peni na karatasi, alafu uandike hivi: nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Andika nguvu ya imani, nguvu ya imani. Haleluya, haleluya. Umeshaandika eh? Andika nguvu ya imani. Kama kuna vitu muhimu kwa Mkristo, haleluya, kama kuna vitu muhimu kwa Mkristo ambaye anaamini siku ya unyakuo ataenda mbinguni, basi kitu cha kwanza cha muhimu uwe na imani. Kama una ndoto ya kufika na kuonana na Yesu katika Yerusalemu mpya, basi njia pekee ya kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo ni imani. Pasipo imani hakuna unachokifanya, kwa sababu tukija kwenye maisha halisi haya tunayoyaishi, kabla haujafika madhabahuni leo, kwanza uliamini kuwa leo naenda kanisani. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani haijaja bahati mbaya. Kabla haujaamka kutoka kwako kuja hapa, kwanza ilianza imani kwamba leo naenda kanisani. Ile imani ikajengeka ndani, ikafanya mwili kuwa mwepesi kujiandaa kwenda wapi? Kanisani. Kilichokuleta kanisani leo sio kwa sababu unataka kuja kufanya ibada, ni kwa sababu ulitengeneza imani Ya kwamba naenda wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishafika kanisani, kitu cha pili cha muhimu zingatia. Zingatia. Unapofika kwenye madhabahu ya Mungu yoyote, yoyote, imradi unaamini yuko Mungu, cha kwanza ukifika madhabahuni, ondoa kila kitu cha mwili, weka imani juu ya Yesu. Sio kama unanielewa vizuri.
Amen.
Hakuna kinachoweza kufanikiwa popote popote kama hauna imani. Hata katika watoto wa giza hakuna kitu wanakiweka cha kwanza kama imani. Mfano, ukiambiwa na mganga ukaoge njia panda saa 9 kamili usiku, hautolala. Unaelewa? Hautolala. Akili yako yote ipo kwenye alamu ya saa 9. Kwa sababu gani? Unaamini unachoenda kukifanya kitakupa matokeo. Tunaelewana sijui watu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Misingi ya mwanadamu Mungu alivyoiumba, aliweka kitu kimoja ndani ya mwanadamu ambacho hakibadiliki, kinaitwa imani. Wewe utaamua uwe na imani nzuri au uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini imani? Kwa nini imani? Ngoja nikupe siri. Wakristo wengi, napenda kuelezea Wakristo kwa sababu mimi ni Mkristo. Amina. Wakristo wengi baada ya kupata karama, kuna zile karama za rohoni. Wakristo wengi tukishapata karama, mfano unajikuta una karama ya biashara, si ndio? Ukishakuwa una karama ya biashara, una neema ya kufanya biashara. Kabla hujaanza kwenda kufanya biashara, unaanza kuitangaza ile karama yako kwa watu. Nataka kufanya biashara, nataka kufanya biashara. Utakutana na watu ambao karama zao sio biashara, ataiua imani iliyo ndani yako ya biashara. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mahali fulani fulani Biblia inasema, kitabu cha Marko 16 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini ataangamia. Kwa nini asingesema atakayebatizwa na kuamini ataokoka? Si unanielewa? Kwa nini alisema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini, anarudia tena, sio asiyebatizwa, asiyeamini ataangamia. Kuna siri gani kwenye kuamini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinataka utafakari kwa kina kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uwe na changamko la moyo. Haleluya. Tushalia sana kwa kuimba. Changamka sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yohana Biblia inasema hivi: kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Sijui kama unaelewa ninachokwambia hapa.
Amen.
Natamani uelewe na kutengenezea uamini imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna watu mna karama nyingi. Kuna watu mmepewa zawadi nyingi. Karama ni nini? Karama, nataka nikufungue hapa ili nikiingia huko chimbo iwe rahisi kuelewa, si ndio? Karama ni zawadi pekee ya Mungu kwa wanadamu kwa ajili ya kuishi hapa duniani. Karama ni zawadi pekee kwa mwanadamu ambayo Mungu kaiachilia kwa ajili ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Na ndio maana ikigeuka karama inakuwa utajiri. Sasa wengi tuna hizo karama, wengi tuna hiyo neema. Mfano, unaweza kuwa umeajiriwa ofisi fulani, ndani yako unasikia kabisa mimi naweza nikapandishwa cheo. Yaani unaona kabisa nafasi ya kupanda cheo ipo, lakini nje unashuhudiwa kwa lakini mimi siwezi kukaa pale. Unajiua mwenyewe ndani. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nakufundisha haya? Kwenye kusifu na kuabudu peke yake hapa, ukiwa una imani, ukiwa una imani, si unanielewa? Ukiwa una imani, Mimi nakwambia hata kama kuna HIV kwenye damu yako,
Amen.
hata kama madaktari wamesema hii kansa imefika hatua una mwezi mmoja unakufa, ukiamini kuwa mimi ni mzima, alipigwa ili sisi tuwe hai, unapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imani ni nguzo namba moja Mungu anayetazama ndani ya mtu. Sikiliza, Mungu haangalii ulivyosheheni karama. Mungu haangalii ulivyo na kazi nzuri. Mungu haangalii ulivyo mrembo. Mungu haangalii ulivyo handsome. Mungu haangalii maisha unayoishi. Mungu anaangalia imani ndani yako.
Amen.
Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho, ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, ukishakufa katika mateso ya dhambi, mfano wa Lazaro na tajiri. Tajiri alikuwa analia, ana njaa, ana kiu ya maji, lakini kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu kinachoitwa huruma. Kuna kitu kinachoitwa imani. Ulitengeneza nini imani yako kabla hujafa? Ulifanya imani gani kabla hujafa? Uliishi katika imani ipi kabla hujafa? Kwa hiyo tajiri aliishi maisha ya dunia hii, aliamini katika mali, akasahau kuamini katika Mungu, na ndio maana alipokufa alipata malipo yake. Aish. Sijasema usiwe na mali, ila nakufundisha imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazaro aliishi kwa kujibana. Sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kuwa na mali, aliishi kwa kujibana kwenye imani. Lazaro aliona ni heri akose vyote, lakini atengeneze imani. Alijua kesho yake atalala kwenye kifua cha Ibrahimu akiwa na maji tele, akiwa na chakula tele. Na yule aliyekuwa na chakula tele alivyokufa alikutana na moto tele na kiu tele. Tengeneza imani yako leo ikupe majibu kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakristo wengi tunamjua Yesu ila hatumwamini. Niamini ninachokwambia ni ukweli kabisa. Wakristo wengi tunamjua Yesu, hautuambii kitu kuhusu Yesu. Tunamjua alizaliwa na Mariamu, tunamjua alikimbilia Misri, tunajua alivyorudi akateswa, akafa, akasulubiwa, akafufuka, tunajua. Lakini kuna siri tumefichwa, hatutaki kumwamini na hatutoweza kutoboa. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Na Mungu anasema kwa maana kwa jinsi niliupenda ulimwengu hata nikamtoa mwanangu wa pekee ili kila amwaminie. Huwezi kwenda kwa Baba kama hujamwamini mwana.
Amen.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wanaongea ukweli sana, Tanzania kwa hivi. Wakristo wengi tunaishi sana kwenye karama, sio kwenye Roho Mtakatifu. Amini ninachokwambia. Wakristo wengi tunaishi na karama. Na tukishaijua karama, tunalinga sana. Sikiliza, karama ni njia ya kwanza kukupeleka kukutana na Roho Mtakatifu. Biblia inasema naye Roho Mtakatifu anaachilia karama na vipawa sawa sawa na apendavyo yeye. Kumbe anaweza akaachilia na asiwepo. Yeye akabaki. Anasubiri utengeneze mazingira mazuri yatakayomshawishi ili naye ashuke. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka huwa kuna namna mbili zinatokea. Hivi tunaomba uzingatie sana. Namna ya kwanza, unaweza ukapita kwenye dhiki kuliko unavyojua wewe. Roho Mtakatifu anapotaka kuja kwa mtu, kuingia ndani ya mtu, cha kwanza kwenye maisha ya nje unaweza ukataabika mpaka ukahisi ni nini. Kwa sababu haji mpaka akupe mtihani. Mtihani wa nini? Anakupima imani. Yaani haji tu, ni lazima akupe mtihani, angalie imani yako. Uko strong kiasi gani, naweza nikashuka. Karama unaweza ukapewa, lakini Roho Mtakatifu na nguvu zake haji mpaka akupime. Na ndio maana Yesu aliwapima Akasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa Roho. Kulikuwa na wavuvi mle. Unaelewa? Kulikuwa kuna watu wavuvi mle. Walikuwa na uwezo wa kutoka kaenda kufanya nini? Kuvua samaki. Ndio maisha yao. Lakini mwanaume aliambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapofanya nini? Mtakapojazwa Roho. Yesu akawa pima imani ndani ya watu, wana uwezo wa kuvumilia. Karabasekete. Una uwezo wa kuvumilia. Una uwezo wa kuitunza imani hata kufa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kwenye ile hali ya wanafunzi wa Yesu kukaa pale Yerusalemu, siku mwanaume Roho Mtakatifu alivyoshuka, Biblia inasema hali ya hewa ilichafuka pale ndani. Kulikuja kama uvumi wa upepo uliojaa moto, ndimi zikagawanyikana, kila mtu akaanza kunena kwa lugha yake. Watu wakaanza kushangaa, hawa wananena vitu gani? Asiye wao wananena. Iko nguvu imeshuka, sio ya kawaida. Na ile nguvu ilivyoshuka, Biblia inasema pale pale Yerusalemu watu 3,000 waliokoka. Roho hashuki hivi hivi. Hello? Roho anaposhuka kwako, ay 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 ay. Dar es Salaam itajua. Nakwambia hivi, haina haja ya vyombo vya habari. Dar es Salaam itajua kuna mtu ana Roho Mtakatifu. Hujaelewa? Hujaelewa. Sikiliza. Yesu, mimi huwa napenda kumuita Ima, sababu mimi naitwa Ima. Tazame kwa hilo. Sijui jina lako. Yesu kabla hajawa Yesu, wakati anaitwa Ima. Sawa sawa? Mimi nasemaga hivi kwa sababu mbili. Yesu kabla hajabatizwa mimi namuitaga Ima. Sawa? Si tunaelewana? Na sababu. Kwa sababu alipozama alivyoibuka, kiliibuka kitu kingine, sio yule mnamjua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wakati yuko mtoto, yuko na Mariamu, alienda sehemu moja panaitwa Kana. Wakakuta kuna sherehe, harusi. Ile divai Biblia inasema ikatindika, si ndio? Mariamu akamwita Yesu chemba. Akamwambia sikiliza mwanangu, hii aibu, mimi nakujua, fanya jambo. Akasema mama, wakati wangu bado. Yesu alikuwa bado Ima, wakati wake ulikuwa bado. Yesu alipokutana na Yohana paa, alipozamishwa kwenye maji paa, alivyoibuka, cha kwanza mbingu zikafunguka, cha pili Roho Mtakatifu akashuka, cha tatu sauti ikatoka ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sikiliza, cha kwanza tengeneza imani, cha pili kaa uweponi, cha tatu mbingu zitafunguka na Mungu atasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tofauti na hapo hakuna. Ay, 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 ay. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya pale Biblia inasema alipotoka kwenye maji hakurudi kwa Mariamu. Urafiki wa Mariamu na Yesu uliishia pale. Kilichoamka ni kiumbe halisi cha mbinguni. Kilipotoka pale, cha kwanza ni nyikani kwenda kuchukua tizi kwanza. Nisikilize nikwambie, nimekwambia Roho anaposhuka kwako, cha kwanza lazima akupe mtihani. Yesu akaacha pilau, akaacha chips mayai, akaacha mishkaki nyikani. Hakuna nyumba, hakuna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni faida gani Yesu alizipata? Wakati Yesu yuko nyikani, Biblia inasema ya kwamba wanyama pamoja na malaika walikuwa wakimhudumia. Aya. Sikiliza, Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Roho Mtakatifu akija, hata kama umeamka hauna kitu, yuko mtu atashikwa mfanyabiashara Kariakoo, kila akijipotezea potezea haelewi, anasikia ndani anaitwa na wewe unamwita, yani wewe unamwita, hata ajipoteze unamwita, atatoka Kariakoo na milioni 10 ataleta kwako ili awe salama. Aya, hujajua nguvu ya Roho Mtakatifu. Tengeneza imani na Roho Mtakatifu, tengeneza imani na Yesu Kristo. Ninakwambia sikudanganyi, atatolewa mtu alikotoka na chakula. Wakati umekata tamaa hujui cha kufanya, atakuletea chakula tele. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Unajua
Amen.
Mi kuna namna namuelewa Yesu. Yaani sijui nifanyaje ili uelewe hivyo. Ndio sielewi yani. Yaani atamani yani hicho kichwa chako yani nikivue alafu nichukue cha wangu nikuvalishe. Unaelewa? Kuna namna namuelewa Yesu, nataka umuelewe hivyo. Tukasoma kwenye kitabu kitakatifu. Utasema mtumishi wa Mungu anaongea sana. Nataka nikuonyeshe watu wawili. Mmoja alikuwa na imani, mmoja hana. Ambaye hana imani nini kilimkuta? Kasome kitabu cha Kutoka. Naomba mtu asome kitabu cha Kutoka. Kuna kitu nataka ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 16. Kutoka 14 mstari wa 10 hadi 16.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 16.
Yes.
Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao.
Ndio. Yes.
Na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Ndio.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Ndio. Yes.
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Yes.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri?
Yes.
Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Yes.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaofanya leo.
Yes.
Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Oh, haleluya. Nisomee 19 na 20 ukae. Hapo 19 na 20.
19 na 20. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Yes. Yes.
Na hapo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hata usiku kucha.
Yes. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umesikiliza vizuri hii habari, ni njema sana. Biblia inasema Mungu alitoa pigo moja baya sana kwa Farao. Aliua uzaliwa wa kwanza wote, kuanzia binadamu mpaka wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Hili pigo lilikuwa pigo moja baya haujawahi kuona kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nchi nzima ya Misri kulikuwa kuna msiba. Hakuna mtu anaweza kwenda kuzika kwa jirani wakati kwake kuna nini? Kuna msiba. Kwa hiyo lilikuwa pigo baya, kila mtu anamzika mtu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Wamisri wenyewe wakaambia Farao, hawa watu wafanye nini? Watoke. Farao mwenyewe akaambia, Bwana, nyinyi watu fanye nini? Nendeni, siwataki katika nchi yangu, tokeni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli kuna kitu wanatufundisha kikubwa sana. Wameuona ukuu wa Mungu alivyowapigania juu ya Farao. Wametoka na kila kitu cha kwao. Wameenda mbele, wamekutana na kikwazo, walikutana na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukutana na ile bahari, Biblia inasema wakatia nanga, wakatulia kwanza pale, wanasubiri maelekezo ya Mungu wanafanyaje. Haleluya. Wakati wako pale, Farao Mungu akamjaza tena ile roho ngumu. Akasema, tunawezaje kuachia hawa wana wa Israeli waende hivi hivi? Yaani hivi hivi kirahisi? Haiwezekani. Tuwafuate, najua hawajavuka ile bahari, tukawaue pale pale. Wana wa Israeli walipogeuka wakamwona Farao na majeshi zaidi ya watu 6,000. Cha kwanza, angalia hawa watu, kuna kitu nakipenda sana hapa. Soma Biblia kwa kuielewa. Cha kwanza walipiga magoti wakamwomba Mungu, si unaelewa? Lakini wanamwomba Mungu huku hawana imani. Wanamwomba Mungu basi tu kwa sababu ndio amewatoa wapi? Kule Misri. Lakini imani ndani yao juu ya Yesu haipo, mioyo yao imeshaingia nini? Hofu. Hata kabla Farao hajafika wakabadilisha maamuzi, wakamgeukia Musa. Yaani Musa, umetuacha tunakula sisi kule nzige, asali, yaani umeamua kuja kutulia hapa.
Sura ya 4 mstari wa 37 hadi 40.
Ndio.
Biblia inasema ikatokea dhoruba kuu Mwendo Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
ya upepo. Ndiyo. Ehe.
Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto.
Yes.
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Yes.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, hebu sema Biblia bwana. Zingatia Biblia. Yesu, hichi kitu kizuri sana mimi nakipenda. Alikuwa pamoja na wanafunzi wake wakisafiri baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo sisi tuko kwenye hii hema hapa, si tuko kwenye safari, si tunatengeneza maisha hapa kwa ajili ya ufalme ujao. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu kama ambavyo sisi tuko pamoja na Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, nafikiria tu kwa akili yangu, hebu niwapime imani ya watoto kama wamekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatafuta sehemu akafanya nini? Akalala. Wale jamaa baada ya Yesu kulala, bahari ikachafuka. Chombo kinaanza kwenda vibaya, kinataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Wamepambana kwa nguvu zao, wakaona hapa tunakufa. Mmoja akapata ufahamu, akamfuata Yesu. Akamwambia, Baba, hauoni kama tunaangamia? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoamka hakudili na yule aliyemwambia tunaangamia, hakudili na chombo kwa ajili ya kutoa maji. Yesu alipoamka papo akaenda pale mbele ya kile chombo, aliposimama akanyosha mkono, bahari ikakoma. Unaweza ukawa una Yesu ndani, lakini Yesu amelala. Wakristo wengi sio kwamba Yesu hayupo, Yesu yuko ndani yetu, lakini kinachotukwamisha ni kwamba tumemfanya Yesu amelala, alafu sisi ndio tulioamka. Sasa hawezi kukusaidia mtu ambaye wewe kwa makusudi kabisa umeamua alale. Inawezekana? Yesu baada ya kuamka aliwafundisha kitu kwa vitendo. Akamwambia haya mambo sio ya kupiga kelele. Simama ukiwa na imani, nyoosha mkono, bahari inakoma. Na mimi nakwambia usisubiri kuombewa. Simama katika imani yako. Anza kuumba vitu ndani yako.
Amen.
Unajua kwa nini Yesu alikufa? Ushakujua? Yesu alipokuwa na mwili, kuna maeneo alikuwa hafiki kwa wakati. Unaelewa? Akiwa Yerusalemu, kama Galilaya kuna shida, inabidi atembee tena mpaka Galilaya. Sawa? Kwa hiyo ile ilikuwa inamchosha hata yeye. Kuna watu walikuwa wanakufa kwa sababu Yesu hajafanya, hajafika. Waliobahatika ni wale waliowakuta bado hawajazikwa, anafufua. Wangapi ambao walizikwa kabla hajafika? Kwa hiyo mwanaume alichokifanya akaona huu mwili unanichelewesha kazi. Unaelewa? Dunia hii ni pana, huu mwili unanichelewesha nini? Akalivua ile mwili, akaliacha hapo. Alipokuja akasema atakuja Bwana, atamtuma msaidizi, naye huyo msaidizi atakuja kwa jina langu. Sio msaidizi, Yesu anakuja kwa njia nyingine, ili sasa kwa yule ambaye ana shida naye, ukizamilia ndani ukatengeneza imani, hapo hapo hana haja ya kupanda punda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punda mpaka akaletwe, punda mwenyewe wa watu, tena na masharti juu. Wakiwauliza nani, mwambieni Bwana anakuja naye. Mpaka wale watu wamjue Bwana, wamruhusu punda. Ah, ushakufa. Haupo. Tushakusahau muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanaume akalivua ile gamba, alafu akavaa uhalisia wake wa mbinguni. Ukisema Yesu, hapa nilipo kuna nge, alafu kuna nyoka. Anachofanya ni kitu kimoja. Yuko malaika alishawekwa special, anakuletea mwanga. Ukishaona mwanga, utamkanyaga nyoka na nge, na safari yako inaenda mbele. Usiogope nyoka na nge, usiogope changamoto, usiogope matatizo. Acha matatizo yaje, kwa sababu yanapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jua namna ya kujikoboa kama Yesu. Sawa, wewe huwezi kufa, ila jua namna ya kujivua. Musa aliweza. Biblia inasema hivi, Elia alikuwa mwanadamu. Mimi naipenda hii sana. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu kama nani? Kama sisi. Yaani alikuwa muoga muoga. Sio, unaelewa? Elia pamoja na upako wote, yule mheshimiwa alikuwa ni muoga kuliko unavyofikiria wewe. Sawa? Lakini kupitia madhaifu yake yale yale ya uoga, alipiga goti akaomba, mvua haikunyesha. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba pamoja katika mwili tu dhaifu kabisa, hatufai kabisa, lakini katika roho sisi ni majiant, sisi ni majitu ya kutisha sana, ni wenye nguvu kweli kweli. Hatuzuiliki, hakuna kinachokuzuia. Japokuwa kwa nje wanatuona ni dhaifu, lakini kwa ndani tuna nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elia ule uoga ukamponza yule ndugu yangu. Mungu akamwambia Elia juu juu. Akamwita faraga kwenye mlima wa Bwana. Akamwambia, Biblia inasema Bwana akapita. Biblia tamu. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11. Akasema Bwana akapita. Upepo ukaja ukapasua milima, lakini Bwana hakuwepo. Likapita radi likapasua pasua miamba iliyoko pale, lakini Biblia inasema Bwana hakuwemo. Ukashuka moto ukawasha pale mlimani, Biblia inasema Bwana hakuwemo. Alafu baada ya vyote sauti ndogo ya upole, Mungu anamwambia Elia, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Elia akaanza kujitetea kama ambavyo sisi tunajiteteaga, yani kwamba jirani amenifuata kimwili mwili, Yesu naweka pembeni na pambana naye. Elia akasema baba, yani kule ameua manabii wote, yani wote. Unavyoona nimebaki mimi tu peke yangu, na mimi walitaka kuniua, nimekimbilia huku. Mungu akamwambia we, nina watu 7,000 nimejisazia kule. Tulia. Tulia Elia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu nataka ukijue hapa. Ule moto ulioshuka, Mungu alikuwa anamuonyesha Elia kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni moto, Yezebeli anakupigaje wakati nyama ile? Akamwonyesha upepo, akasema Elia wewe ni upepo, unaweza ukampasua pasua Yezebeli na vijakazi vyake vyote. Akaleta radi, akamwambia Elia wewe sio mtu, ni radi, unaweza ukapiga ukapasua na kale kagorofa kake. Elia bado haelewi. Mungu akaona nitamuua bure na Elia. Unasemaje mwanangu? Maana uelewi sasa. Unataka nini Elia? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni silaha na vita vya Bwana. Yaani wewe kwenye ulimwengu leo sio mtu. Nilifundisha Ijumaa moja. Kwenye ulimwengu leo wewe sio binadamu. Wewe ni kiumbe. Hichi kiumbe akija mchawi kwa njia ya fisi atakukuta wewe ni simba.
Amen.
Si unaelewa? Fisi automatically lazima atafute pa kujificha. Akijifanya yeye ni mwamba, Yesu anasema yeye ni nyundo. Huo mwamba lazima upasuke kwa jina la Yesu. Nasema hilo tatizo ninalipasua kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa wetu tunaupasua kwa jina la Yesu. Huyo bosi aliyosimama kwenye kiti chako na kuzuia usipande cheo, tunampasua kwa jina la Yesu. Huyo aliyosimama kwenye huduma yako kila siku unaona giza, ninampasua kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa iliyokuwa na migogoro, huyo jini aliyeingia kwenye ndoa ameleta migogoro, ninampasua kwa jina la Yesu. Ninasema yoyote aliyo kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako, ninampasua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wazee napendeka kufundisha, sio kakesha. Kwa hiyo naenda kuuliza kwanza kwa mama. Haleluya. Lakini naamini kuna vitu vinaingia kwenye kichwa chako.
Si ndio? Si ndio? Neno la Mungu si halianguki bure. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza nini? Imani. Mfano mzuri ni Yesu mwenyewe. Aliona samaki wawili na vimikate vile. Kuna watu, tena sio watu, Biblia inasema wanaume. Si tunakula wewe, sio unasikia? Biblia inasema wanaume zaidi ya 5,000. Hapo kulikuwa kuna wanawake zaidi ya 1,000, 3,000, 10,000. Sababu wanawake waga mnazidi kuliko sisi. Kwa hiyo ilikuja idadi ya chuma zinazokula vizuri, chuma 5,000. Wanaume wa maana kabisa. Yesu ana vimikate vichache na visamaki vichache. Akauliza wanafunzi wake swali zuri sana. Mna nini cha kuwapa hawa watu? Yesu anauliza, mna nini cha kuwapa hawa watu? Sasa mheshimiwa, si tuna visamaki tu hivi na vimikate, na watu ni wengi sana. Labda tuwaruhusu waende kwao. Yaani mtu kaja kwenye nyumba ya Mungu, ameamua kuacha dhambi, ameamua kumfuata Yesu, alafu unamwambia tumwache arudi tena nyuma. Nyinyi wanafunzi vipi? Hapa harudi mtu nyuma. Isho ni mbele. Yaani haturudi. Yesu analeteni hivyo, akanyanyua hivi. Mwanaume kusema chochote, alivyoshusha, akashusha kikapu kimejaa. Wapi hao? Walikula hadi walisaza. Sikiliza, kilichotokea Yesu hakuomba kwa sababu alikuwa anaamini baba yake muda wote yuko naye. Chochote atakachokiomba kwa Baba, Baba atampa mwana ili Baba atukuzwe ndani ya mwana. Chochote unachokiomba kwa imani, Baba atakupa ili mwana atukuzwe ndani ya Baba. Haujaelewa siri. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sikiliza, kuomba peke yake bila kuwa na vitendo, hiyo imani imekufa. Imani bora ni ile yenye matendo.
Amen.
Sina muda mwingi wa kuendelea, ila nataka nikupe ushauri mmoja. Tunasimama kwenda kuomba, si ndio? Si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Hebu kama una matatizo makubwa hata manne, hebu usiombe kitu chochote, omba kupiga hayo matatizo. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Si hatujui changamoto ulionayo, ila Yesu anajua changamoto ulionayo. Kwa unaposimama kuomba, omba ukipiga pale pale kwenye tatizo. Sawa sawa? Sawa sawa tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida huwaga tunaomba tunachanganya vitu vingi kwa wakati mmoja. Yesu naomba nyumba, Yesu nataka gari, Yesu nataka ndoa, Yesu nataka watoto, Yesu nataka kazi. Yaani vitu vyote unaviomba kwa wakati mmoja na haujulikani una shida gani. Mbingu zinapata shida. Jitengenezee utaratibu. Andika maombi yako kama ni matatu, tembea nayo wiki nzima hata mwezi. Unaelewa? Kuwa na maombi matatu muhimu, manne, matatu, uwe nayo maombi special, tembea nayo mwezi mzima. Ukimaliza unamshukuru Mungu, unafunika, unatafuta mengine, unaandika, unaendelea nayo. Mungu anajibu, Mungu ni mwaminifu. Tusimame.
Sema, e Bwana Yesu, nataka tukaombe toba kwa kutokuamini. Dakika chache afu tutaingia kwenye maombi ambayo utaona majibu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Ongeza sauti, wewe unayo sauti. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Ninajua ya kwamba nimekutenda dhambi, dhambi ya kutokuamini, na hii dhambi imeninyanyasa, imenionea, imeniweka nje ya kusudi lako, ya kusudi lako. Lakini siku ya leo nimelitambua hilo Bwana, nimelitambua hilo Bwana, ya kwamba mimi ni moto, ya kwamba mimi ni radi, ya kwamba mimi ni upepo, kama ulivyomwonyesha Eliya. Nami siku ya leo ninakuja, e Jehova, ninaomba masamaha, ninaomba unisamehe. Samehe watoto wangu, samehe mume wangu, samehe mke wangu, samehe watoto wangu, nisamehe mwenyewe, nisamehe mwenyewe, nisamehe mwenyewe, nisamehe binafsi. Ninakuja mbele zako Bwana, yamkini nimeishi kwenye Ukristo uliopooza kwa sababu sikukuamini, lakini leo ninakuja mbele zako, ninaomba toba ya dhati, ninaomba toba ya dhati. Uniondolee hii roho, uniondolee hii roho, hii roho ya kutokuamini. Ninakuamuru kuanzia leo, toweka ndani yangu, toweka ndani yangu, toweka ndani yangu. We roho ya kutokuamini, toweka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema hatukupewa roho ya hofu, tulipewa roho ya ujasiri. Ninaivaa roho ya ujasiri, ninaivaa roho ya ujasiri kwa ajili ya kuingia kwenye maombi ya toba. E roho ya ujasiri, kaa ndani yangu, usitoke, usitoke, usitoke katika jina la Yesu. Ingia kwenye kuomba toba. Baba, katika jina La Mwana Kondoo Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Kama unavyosema katika Tenzi za Rohoni ya kwamba kijito chako cha utakaso kitusafishe kupitia damu yako ya thamani. Nisamehe Yesu kwa dhambi ya kutokukuamini. Ni kweli nilikuwa nakujua, lakini imani ilitingika. Leo ninakuja mbele zako Mfalme amani, ninaomba unijaze roho ya imani, unijaze imani tena kama ulivyomjazia Musa, kama ulivyomjazia Musa. Ulimwambia Musa ya kwamba inua tu fimbo yako mwanangu, na waambie wana wa Israeli waanze safari. Nami siku ya leo Bwana, ninaianza safari ya maisha yangu upya. Maisha yangu ninayaanza na wewe Yesu, yakiwa yamejaa imani, yamejaa nguvu, yamejaa ushindi, yamejaa uweza, yamejaa mamlaka. Ninajua nikiwa na wewe Yesu hakuna kitakachokuja nyuma yangu. Yesu, ninaomba unipokee tena, maana wewe Mungu unasema ya kwamba wewe ni Mungu unayesamehe, na ukisamehe unasahau, na ukisamehe haukumbuki, na ukisamehe unayafuta yale mabaya yote. Siku ya leo ninakuja mbele zako Jehova Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe binafsi, nami nimewasamehe wote walionikosea, maana inawezekana wewe umenisamehe, lakini ndani yangu kuna watu nimewabeba ndani ya moyo wangu, ninashindwa kuja mbele zako kwa maana tayari ninao uchafu ndani ya moyo wangu. Nami Jehova ninawasamehe wote walionikosea, haijalishi walinikosea mwaka gani, haijalishi ilikuwa shule, haijalishi ilikuwa kazini, haijalishi kanisani, haijalishi mke, mume, watoto, majirani, mawifi, mchungaji, waumini wenzangu, yamkini alinikosea kwa namna moja ama nyingine. Leo ninaomba Bwana, ninaachilia moyo wangu, ninaufungua moyo wangu, ninaufungua moyo wangu, ninawasamehe wote, ninawasamehe wote, ninawasamehe wote, ninawasamehe wote, ninaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba ikiwa haujapatana na ndugu yako, ni heri ukaacha sadaka madhabahuni ukaenda kupatana na mshitaki wako. Hey, Yesu wa Nazareti uliye hai, niko mbele zako Mungu, nimetoa mwili wangu kama dhabihu takatifu mbele zako. Ninaomba masamaha ya dhati ndani ya moyo wangu, ukanisamehe Bwana, ukanisamehe Yesu, ukanisamehe Yesu, ukanisamehe Yesu. Unasema ya kwamba wewe ni Mungu unayewarudi walioomba masamaha, nami ninaomba unirudi Jehova. Oh, ya riabasia hanta rianderebosa pradia shaya rabahanto riagatosa sherebo riabahanta rabakoria. Kuna watu niliwasema vibaya, kuna watu niliwanuia mabaya, kuna watu niliwaua kwa maneno, maana Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Inawezekana nimeua Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua. Unisamehe Bwana kwa dhambi ya hasira, kwa maana nimeua kwa kujua ama kwa kutokujua. Nisamehe Yesu kwa kutoa mimba. Nilitoa wakati wa ujinga, lakini hiyo hali mpaka leo inanishuhudia ndani yangu. Ninaomba unisamehe kwa hiyo damu, unisamehe Bwana, unitakaze kwa damu yako ya thamani sana, unioshe na kunisafisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Yesu Kristo, ninaomba wasamehe yatima wako mabarabarani sahi, wasamehe wajane, wasamehe makahaba, wasamehe walevi, wasamehe watakatifu, wasamehe wanaokuamini na wasiokuamini. Yesu, wasamehe wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisamehe Bwana, yamkini niliwasema vibaya watumishi wa Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua. Yesu, ninaomba unisamehe, ninajitakasa kwa damu yako yenye nguvu sana. Rabasa ya rabanta renderebosa ya rabanta yandereko yanderebosa bilianta manderebosa ya rabandereko. Nasikia ndani yangu roho yangu inanishuhudia nimemfanyia mtu ubaya. Yenderebo mamarika rabayonta sherererosa rabanta shaya gadedesi arabababebobosika yekakakarabababababa yayayarababasianta sherererebiko rika yarabamasa yarabahanta nderi ya bakari ya babasa rende koria kakora basiahata shana na kondorobosia dahata. Wasamehe hata wachawi wanaoiroga madhabahu.
Samehe, watakase, kwa maana unatufundisha kitu kwenye Biblia. Hata wale wezi wawili, mmoja alikuwa mtakatifu, mmoja alikuwa mwenye dhambi, na yule mtakatifu aliomba toba na Bwana akaketi.